Pazia linafunguka, tunaona huyo mzee hapo anaitwa Utumba, na huyo pembeni hapo ni binti yake anaitwa Ivy. Huyo mzee alikuwa na pesa sana, ni bilionea. Sasa siku hiyo huyo binti yake alikuwa amemharibu mshikaji jicho, yani alikuwa amemtoboa jicho huyo jamaa anaitwa Jimmy ambaye tunamuona hapo ameweka hicho kikamba na ameziba jicho moja, jicho moja ndo linaona. Akawa anasema huyo mzee Utumba kwamba nafahamu kwamba mwanangu amekusababishia kilema, na kwa sababu hiyo nipo tayari kukuozesha ikiwa utahitaji, nipo tayari kukuozesha awe mke wako ili aweze kukutekea kipindi chote hicho ambacho utakuwa upo kwenye hali hiyo. Huyo mtoto hapo Ivy akasema, "What baba, unasemaje? Yaani mimi nioane na huyu jamaa mchafu mchafu fundi mechanic huyo? Siwezi mimi." Huyo Utumba akasema, "Mwanangu, umetengeneza kitanda chako mwenyewe na inabidi ukilalie. Mzigo unaitwa HELLO POT." Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Mlumbi hapa, mwana balaga, mtoto wa mkulima, ngome kongwe. Unaweza kumalizia kuniita jitu la msitu.
Katika zama hizi watoto wa mjini wazimi data. Ndiyo, Kaze West Bundle Service wanakuletea bando kitonga za Halotel. Ipatie GB 6.5 kwa shilingi 8,000, GB 10 kwa shilingi 12,000. Mbali ya hiyo, wanakuletea wifi za kisasa za Airtel kwa bei nafuu kabisa ya shilingi 100,000, ambayo inakuja na ofa ya kutumia internet bure mwezi mzima, na baada ya hapo utakuwa ukilipia shilingi 70,000. Wifi hizi zina uwezo wa kuunga hadi watu 60. Pia zina kasi ya MB 25 kwa sekunde. Piga namba ya simu ya 0685 39 15 40. Huduma itakufikia popote pale ulipo ndani na nje ya Dar es Salaam.
Tuanze mwanzo kabisa. Sasa ngoma inaanza, tunamwona huyu jamaa yetu hapo mwenye kibarakashea. Huyo anaitwa Jimmy. Yeye alikuwa ni fundi gereji hapo. Hiyo gereji ilikuwa ni ya rafiki wa baba yake. Baba yake alikuwa ameshafariki. Jamaa alikuwa ni yatima. Kwa hiyo rafiki wa baba yake akaamua kumchukua na kuja kumfundisha kazi ili aweze kupata ujuzi na mwisho wa siku aweze kujitegemea. Lakini siku hiyo akawa anacheza cheza. Sasa huyo rafiki wa baba yake akawa amekuja hapo, anasema nini kinaendelea hapa? Nimewapa kazi mtengeneze magari alafu mnakuja kucheza cheza. Kwa hiyo baada ya kusema vile akawaambia ondokeni hapo wote ondokeni. Alafu akamwambia wewe, mimi nakutegemea unajua wewe. Nimekuleta hapa ili ujifunze alafu unaleta utoto. Akawa amemsema sana huyo Jimmy kwa sababu ni kama mwanawe. Baadaye tunarudi huku, tunamuona huyo dada hivi akiwa sehemu fulani hivi restaurant. Sasa siku hiyo alikuwa anagombana na mhudumu. Huyo sister alikuwa ni mgomvi kupindukia. Licha ya kwamba alikuwa ni mtoto wa kike lakini alikuwa na utukutu yani uliopitiliza. Sasa huyo dada hapo akamwambia mimi siwezi kufanya hivyo. Akamwambia unasemaje? Hebu niangalie tunazungumza. Dada akasema hapana, mimi sitaki kufanya hivyo. Alafu anaondoka. Akamvuta pale, akachukua wigi lake akalitupa huko. Akamwambia yani mimi naongea alafu unaondoka eh? Wewe mpuzi sana. Ugomvi ukazuka pale. Na mwisho wa siku taarifa ikafika kwa mzee wake. Mzee wake kama amechoka sana. Sasa mtoto atakuja kuniua jamani kwa pressure. Yaani kila siku ni matatizo matatizo. Wakati mwingine tunarudi nyumbani hapa. Namuona huyo hivi anamuuliza huyo dereva baba yake. Ilikuwa wapi gari langu? Gari langu lilikuwa pale nje, lipo wapi? Huyo mzee akasema gari lako nimelipeleka kwa fundi. Akamwambia nani kakupa ruhusa ya kuipeleka gari yangu kwa fundi? Nilikwambia kwamba nataka msaada. Akaanza kumshika pale, niambie umeipeleka wapi? Kwa fundi gani? Kwa fundi gani nakuuliza? Mzee akamwambia hebu wewe uwe na heshima kidogo. Mimi sinafaa kuwa babu yako kabisa. Akamwambia niambie umepeleka wapi? Akamvua kofia yake, nitakusmash na hii kofia, niambie umepeleka wapi? Akamwambia isingekuwa heshima babako, saizi nishakufanya kitu kibaya. Akasema usiniambie heshima babangu, niambie umepeleka wapi? Mzee pale akawa amekuja baada ya kusikia makelele, akasema unafanya nini mwanangu hivi eh? Nini kinaendelea hapa? Akaambia mwangalie binti yako, anasema gari lake amelipeleka wapi, wakati mimi nimelichukua nimepeleka kwa fundi. Akaambia wewe hivi, mtu amechukua gari amelipeleka kwa fundi baada ya kuona limeharibika, wema wake unamponza, unaanza kumshikashika, alafu huyu ni mzee mtu mzima mwanangu, mbona unakuwa hivyo? Akaambia baba, nataka gari langu. Aniambia amepeleka kwa fundi gani? Nataka gari langu, sitaki kuelewa chochote hapa. Akaambia tulia bwana, tulia hapo hapa, siwezi kutulia. Huyo mzee aniambia amepeleka wapi gari langu? Akaenda akamvuta, akatoka naye nje ili ampeleke kwenye hiyo gereji ambayo amepeleka gari lake. Baada ya kufika hapo, akamvaa fundi moja kwa moja, niambie hiyo gari ambayo nimekupa utengeneze niliyokuletea ipo wapi? Huyo fundi akaanza kusema gari ilikuwa hapa, anashangaa ilikuwa hapa. Akaambia ilikuwa hapa, ipo wapi? Basi kuna kijana itakuwa ameichukua, ngoja nimpigie simu, nakupa sekunde 5, isipokuja gari langu hapa nitakufanya kitu kibaya. Huyo mshikaji akaanza kuita Jimmy, Jimmy, Jimmy ameshaondoka na gari. Akabidi amwite rafiki yake Jimmy, hivi umeona Jimmy hapa? Akaambia Jimmy ameondoka na ile gari, amesema anaitesti. Sasa ikapita dakika 15, sister akarudi tena, wewe fundi, dakika 15 zimeshapita, niambie gari yangu ipo wapi, mbona haiji? Akaambia gari ilikuwa hapa, gari ilikuwa hapa, sijui ipo wapi. Wakati anaendelea kuzungumza, mshikaji huyo Jimmy ndo akawa amerudi na gari pale, yaani ameshuka kama gari yake vile. Sasa kati anashuka hapo, akaja huyo fundi akawa ameiwahi hapo, anambia wewe ulikuwa wapi bwana? Wanaangalia gari imeharibika tena, yani jamaa ameenda ameibotesha huko. Anaambia umefanya nini? Mbona umeharibu tena gari ya watu jamani? Alafu unajua migari yenyewe ya thamani, Range Rover hii. Sister ataka kuuliza, akaruka kibao, kampiga kibao, ugomvi kao umeanza pale, vurugu huku na kule. Sister akanyanyua kitofa anataka kumpiga mshikaji, yani vurugu vurugu tu. Jamaa kama anamvuta vuta pale dada, yani ni ugomvi, yani akieleweki. Sister alikuwa ni ugomvi kupindukia. Baada ya pale sasa, huyo mzee akawa amepata taarifa, akawa anamwambia huyo dereva wake, yani we mwanangu mimi gari lake limeharibiwa, alafu huyo jamaa akajaribu kutaka kumpiga mwanangu mimi pekee, kwa kweli siwezi kumsamehe, ataendelea kukaa kule polisi mpaka pale ambapo mimi nitaona inatosha. Sasa wakati anaendelea kuzungumza pale, huyo hivi akawa ameshuka chini, anasema baba, nataka huyo kijana aruhusiwe. Aruhusiwe kivipi mwanangu? Nataka aruhusiwe aje hapa Either alipe pesa ili nitengeneze gari langu ama afanye kazi bure ili kulipa deni ambalo ninamdai kuhusiana na uharibifu ambao umefanya kwenye gari langu. Mzee akamuuliza upo sure? Akamwambia nipo sure kabisa, nataka aje hapa nifanyie kazi. Basi bwana, jamaa akawa ametolewa huko polisi na siku hiyo ameletwa hapo kwa ajili ya kuja kufanya kazi. Amefika akamwambia hiki ndio kitakuwa chumba chako na kuanzia leo wewe ni mfanyakazi wangu, utafanya kile ambacho ninakuambia utafanya. Nikwambia luka, utauliza tu niluke mpaka wapi, sio nilukaje. Sasa baadaye kazi ndio ikawa imeanza. Jamaa amelala zake hapo, sister akaja akamwambia hebu nyanyuka hapo, nataka ukanitengenezee juisi. Akasema juisi ya nini bwana? Kama unataka juisi ukatengeneze mwenyewe. Akasema wewe unajua kama wewe ni mfanyakazi wangu, naomba ukatengeneze juisi au unataka kurudi polisi? Jamaa baada ya kuambiwa hivyo akawa na namna, akabidi aende akatengeneze juisi ya apple ambayo ameambiwa, na baadaye akamletea. Wakati mwingine tunamuona mshikaji anaosha choo, sister akaja akamwambia hivi muosha vizuri hapo, mbona kama naona kuna uchafu uchafu, hebu osha vizuri. Akasema mbona unifokea hivyo, alafu mimi nitaacha, unajua nitaondoka. Akasema ondoka tuone. Jamaa akawa ameondoka mpaka alipofika mlangoni hapo akafikiria, akarudi kuja kuosha sehemu ambayo sister amemwambia. Kuna siku mzee amekuja kwenye chumba cha dada hapa akamwambia mwanangu, una shida gani wewe? Yaani nimekaa kule naona message imekuja kwamba umetoa naira milioni 10. Naira milioni 10 imefanya nini kwa matumizi ya siku moja kwa uchumi wa Nigeria? Akamwambia baba, mimi bwana wewe ni tajiri. Kwa hiyo ulikuwa unatafuta pesa ili uzifanyie nini? Si nitumie mimi mwanao. Kwa hiyo nimetumia, mbona sio hela nyingi bana, hela kidogo tu hiyo. Akamwambia mwanangu, unajua wewe unatumia pesa vibaya sana, utakuja kujuta. Akamwambia baba, siwezi kujuta. Wewe babangu ni tajiri bana. Alafu baada ya pale akawa ameondoka. Sasa mzee akawa amemwangalia anasema mwanangu wewe, mbona unakuwa hivyo? Mshikaji sasa alikuwa anasafisha safisha. Akamwambia mzee, najua sitakiwi kuingilia issue ambazo zinihusu, lakini mimi nilikuwa na ushauri ambao unaweza nikakupa. Lakini hebu niache tu. Akamwambia hapana, ni shauri. Una ushauri gani ambao unaweza ukanipa? Jamaa akasema mwambie kwamba mnaenda kijijini kwenye sherehe. Alafu ukifika kule nenda kamwache, mnyang'anye kadi ya benki, mnyang'anye simu, mnyang'anye kila kitu. Atajifunza huyo adabu. Akaambia siwezi kufanya hivyo, unajua ni mwanangu wa pekee, siwezi kumuumiza kiasi hicho. Lakini ninachokiona hapa ni kumtafuta mwanaume ambaye atamuoa ili niweze kumwangushia ile jumba bovu, kwa sababu mimi nimeshalichoka. Jamaa akawa anasema nani amuoe? Akaambia msemaje? Ah, sijasema kitu. Kuna siku dada alikuwa amerudi nyumbani siku mbili. Sasa rafiki yake amekuja hapa anakuja kumuulizia, anamwambia mimi nilijua yupo kwako, kama hayupo sasa itakuwa yupo wapi? Sasa wakati tunaendelea kuzungumza pale, mzee akawa amepokea simu kwamba mwanawe amempiga kibao polisi na yupo kituo cha polisi mpaka muda huo. Kwa akaenda kumchukua pale, karudi naye nyumbani, akamsema sana, akamwambia nataka kuanzia kesho uje ofisini uje kufanya kazi, kwa sababu hivi vyote tunafanya hivi unakaa tu idle unachezea chezea hela, ndio maana hata uone uchungu. Kwa hiyo inabidi uanze kuja kufanya kazi kesho ofisini kwangu. Sasa kesho yake kweli akawa amekuja ofisini hapo, akauliza bosi yupo? Bosi wako yupo? Namuuliza dada wa reception. Sasa akasema yupo, una appointment naye? Akamwambia wewe unasemaje wewe? Alafu akawa anaondoka anaenda kupanda ngazi. Huyo dada wa reception ikabidi aende kumzuia. Baada ya kumzuia akamwambia you mad? Wakaanza kugombana pale. Mzee yupo ndani kule akaona kwenye CCTV camera kwamba mwanawe yupo chini pale anagombana na mtu. Kwa hiyo ikabidi aje hapo alafu watoe kwenye ugomvi. Anasema nini kinaendelea? Akamwambia baba, unaona mfukuze kazi. Yaani nimekuja hapa ananizuia. Huyo dada reception akasema sikujua kama wewe ni mtoto wa bosi, ungeniambia tu. Akamwambia hakuna, yaani huyo afukuzwe kazi, afukuzwe kazi kabisa. Baadaye sasa mzee amekuja nyumbani hapo ametulia, hakuwa amefanya uamuzi wowote. Sasa anaendelea kumsisitiza baba yake kwamba naomba umfukuze kazi yule mwanamke pale, yaani hafai kabisa, mpigie simu HR. Nani ambaye unaweza ukampigia simu akamfukuza kazi? Mpigie sasa hivi. Sasa wakati wale malumbano yanaendelea, huyo mshikaji Jimmy alikuwa anafagia chooni. Kwa hiyo baada ya kutoka tu pale, mzee akamwambia Jimmy, naomba umtoe huyu mtu chumbani kwangu, sitaki kumuona. Akamwambia wewe ukijaribu kuja kunigusa nitakufanya kitu kibaya. Akamwambia Jimmy, nakwambia mtoe. Akamwambia nafuata maelekezo ya bosi bwana, mimi nakutoa. Bosi namtoa mwanao. Akamwambia mtoe. Akaenda akamnyanyua, akawa anamtoa nje. Sasa baada ya kutoka nje, mshikaji sasa akawa amemwacha pale, enda kuchukua vitu vyake vya usafi. Sister akachukua hilo dudi hapo, akaja akampiga nalo jichoni. Baada ya kumpiga jichoni, akawa amemtoboa jicho. Mzee pale akasogea, "Hey, umefanya nini mwanangu, umefanya nini?" Ikabidi wamchukue mshikaji wampeleke hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali pale, daktari akasema kwamba jicho lake moja haliwezi kufanya kazi tena. Na wamejaribu kupambana kadri walivyoweza, lakini hawajafanikiwa kurudisha kwenye uwezo wake wa kuona. Kwa hiyo mshikaji kuanzia sasa atakuwa ni chongo, yani anaona jicho moja. Baada ya pale, huyo mzee akamwambia, mimi naomba unisamehe sana kwa niaba ya mwanangu, na anakuahidi kuwa nitatekea kila kitu kuanzia matibabu yako na kila ambacho kinahusiana na wewe. Huyo mshikaji akasema, wewe mzee utatekea pia jicho langu, eh? Jicho langu lishaondoka, mwanao kaniharibia jicho langu, imagine mimi ndo ningekuwa mwanao, eh? Mmeniharibia maisha yangu. Baada ya pale, huyo mzee amekuja nyumbani hapo, anamkuta mwanawe akiwa anabishana na rafiki yake anaitwa Lucy. Akamwambia, binti, naomba uje chini huku. Akamuuliza vipi, naendeleaje? Akamwambia naendelea vizuri, lakini haoni jicho moja, yote yani kwa sababu yako. Kwa hiyo naomba uje chini tuzungumze. So ndo akamvuta siku hiyo, ndo akaja hapo. Sasa hapo yupo huyo mzee ambaye anamlea mshikaji Jimmy kule gereji, lakini yupo na mzee mwingine pamoja na baba yake huyo hivi pamoja na hivi mwenyewe. Ndo hapo huyo mzee akasema kwamba mimi naona ili iwe njia sahihi ama jambo zuri, basi mwanangu umuoe Jimmy, mimi nitakupa kila kitu ambacho unakihitaji kuanzia pesa na vitu vingine, lakini naomba umuoe. Sister ndo akawa anashangaa hapo, inawezekanaje? Yani mimi naonaje na huyu jamaa, yani mechanics, mtu ambaye hata kazi hana, mimi nakuaje mke wa huyu jamaa? Akamwambia mwanangu, umetengeneza kitanda chako mwenyewe, inabidi ukilalie, hakuna namna. Sister akasema hapana baba, itakuwa ni plank. Kama ni plank, naomba usini plank zaidi ya hapa. Baadaye akawa amekuja ndani hapo, dada aendelea kutu kulalamika kwamba mzee, nakuomba Bwana, mimi siwezi kuoana naye yule. Baba akasema ni either uoane naye ama kama ukishindwa kuolewa na huyo jamaa Jimmy, basi mimi na wewe tunauvunja undugu, unakuwa sio mwanangu tena. Akaambia huwezi kunikataa baba, mimi ni mwanao. Akaambia nijaribu uone, yani jaribu kukataa kuolewa naye alafu utaona. Sister akaja kwa mshikaji hapo akaambia, kwa hiyo ilikuwa ni plani yako eh? Uliharibu gari langu makusudi uje kwenye nyumba yetu ukajua kabisa nitakupiga, alafu mwisho wa siku unifanye kuwa mkeo eh? Kama hiyo ndio plani yako basi nikwambie tu umefeli, mimi siwezi kuolewa na wewe. Jamaa Jimmy akasema, yani mimi nilikuwa na mpango wa kumwambia mzee wako kuwa sitaki kukuoa, lakini kwa sababu umeniletea jeuri nitakuoa, alafu utakuwa mke wangu, nitakuonesha. Akaambia haiwezekani mimi na wewe kuwa pamoja. Akaambia wewe ni mke wangu tu kuanzia sasa, yani mimi na wewe tutaoana. Akaambia jaribu kumwambia kwamba utanioa alafu uone na kuharibu jicho lingine. Wakati ule unaniharibu jicho moja hili nilikuwa sijui, lakini wakati huu sasa ukijaribu tena kufanya hicho kitendo nitakachokufanya utajuta. Dada akasema sawa tu, alafu akaondoka. Mshikaji akaendelea kumuita my wife. Sasa baadaye mzee akawa amemuita mshikaji Jimmy akamwambia kuwa sasa nafikiri kila kitu kipo sawa, mahali imeshalipwa, kwa hiyo rasmi yule ni mkeo. Sasa nina nyumba zaidi ya tatu ambazo unaweza ukachagua yote ile ambayo unahitaji, mkaenda kukaa wewe na mwanangu hivi. Mshikaji akasema yule ni mke wangu mimi na atakaa sehemu ambayo mimi nakaa, kwa hiyo sitaki hizo apartment zako, atakaa kwenye kile kile chumba kimoja ambacho mimi nakaa kuanzia sasa. Mzee akamwambia unajua yule hawezi kukaa sehemu kama hiyo eh, mwanangu namfahamu, amelelewa kwenye mazingira ya kitajiri tangu yupo mtoto. Akamwambia mzee, yule mwanao inabidi abadilike, inabidi ajifunze. Kwa hiyo ili ajifunze lazima aishi hayo maisha ambayo mimi nataka aishi, na yule ni mke wangu, mimi ndo nina haki ya kumpangia. Baada ya pale mzee hakuwa na namna, mzee wetu Otumba akasema hamna shida. Mshikaji akaenda kuchukua mabegi ya dada akapeleka kwenye chumba ambacho anaishi. Huku tunamuona huyo hivi anaongea na rafiki yake Lucy, anamwambia unafikiri yani yule jamaa sijui alikuwa anafikiria nini yani, amekubali kabisa kunioa, amekubali kabisa kuoana na mimi. Baba naye sijui alikuwa amelogwa mpaka ameongea kauli zile, yani sielewi, inaonyesha kuwa mke wa mtu huyo. Lucy akamwambia lakini wewe ndio umesababisha yote, nimekuwa nikikuonya muda mrefu sana, kwanza achana na yule jamaa, mwache aende. Ukasema hapana, nataka nimfundishe. Mwisho wa siku ndio haya amekukuta, alafu rafiki yangu una hasira sana, so akawa anamkandia pale. Dada alipofika mahali fulani akamwambia shuka kwenye gari yangu, akamwambia tumefikia hapo, shuka. So sister ikabidi ashuke. Huyo hivi amefika nyumbani anakuta mabegi yake hayapo hapo kwenye chumba chake. Akasema nguo zangu zipo wapi? Akanamfuata mzee anamuuliza. Mzee akasema mumeo amezichukua amezipeleka sehemu ambayo mtakuwa mnaishi. Akaambia baba unasema ukweli? Yaani mbona kama unatania? Masuala gani haya? Yaani mimi nikakae na yule jamaa siwezi. So akaja kwenye chumba cha mshikaji akamwambia nguo zangu zipo wapi? Eh, nguo zangu zipo wapi na kuuliza. Jamaa akasema mke wangu nguo zipo pale kwenye kabati, nenda kachukue pale. Sasa sister akawa ameenda kuchukua nguo, anataka kuondoka, anataka kutoka kwenye hicho chumba. Jamaa akaenda akafunga mlango, akamwambia ondoka, sitaki nikuone hapa. Akamwambia siwezi kukuachia kuondoka, wewe ni mke wangu, nimeshakulipia mahari na kila kitu, wewe ni mke wangu eh, alafu usiniambie hivyo. Akawa anamsogelea pale, anajaribu kutaka kumkisikisa, akamwambia ondoka, unajua nitakuharibu eh, nimekuonya, sitaki kabisa nikuone karibu yangu, ningie funguo nakwambia. Akamwambia sikupi funguo, alafu hivyo sivyo ambavyo unazungumza na mumeo, zungumza kwa adabu. Akamwambia nakuomba ufungue mlango, akamwambia sifungui, alafu akambusu, akamchukua akamdondosha kitandani. Baadaye tunamuona sister amechukua mabegi yake, amefanikiwa kutoka, anagonga mlango, anamgongea mlango mzee wake amfungulie ili aingie ndani, lakini mzee akagoma kufungua. Jamaa akaja pale akamchungulia, akamwambia endelea kugonga tu, alafu akaenda kumsaidia, anagonga naye madirishani, anagonga naye. Dada mwisho wa siku akawa amekata tamaa, ikabidi tu arudi kwenye chumba kimoja ambacho mshikaji anaishi. Akampokea mizigo yake pale, akamwambia hata mizigo yangu nimekwambia. Akamwambia usiwe na hasira hivi, wewe ni mke wangu najua. Hivi tupange basi tunakula nini jioni? Na akili sawa sawa kweli wewe? Yaani mimi nikupikie wewe? Akamwambia wewe ni mke wangu, hiyo ndo kazi ya mke kupika. Baadaye sister akawa amekaa chini hapo, anasema humu ndani kuna joto kweli kweli. Napataje hapa? Hebu washa feni basi. Akamwambia feni unawasha ukutani tu hapa. Akawa amesogea anaenda kuwasha feni, akawa amemkalia kwa mbele. Akamwambia mpuzi sana, toka hapa. Una akili gani wewe? Ni mke wangu bwana. Akamsogelea karibu. Niache, nimekwambia niache. Ah, tulia bana, wewe ni mke wangu bwana. Akamwambia nitakupiga na hii feni, unajua wewe, yani wewe ni mpuzi sana. Dada siku hiyo alikuwa amelala kabisa, anaendelea kumpigia simu mzee wake ili apokee. Akamtumia na voice note. Mzee kwa anasikiliza voice note, anaona mwanangu anateseka kweli. Kwa kesho yake sasa akawa amemfuata Jimmy akamwambia, kweli naona una nia njema na mwanangu, lakini sasa hii imefikia hatua mbaya sana, naomba muende tu kwenye nyumba ambayo nimewachagulia mkaishi. Huyo Jimmy akasema mwanao inabidi ajifunze, hivi unavyoendelea hivi kumlealea hivi hatajifunza hata kidogo, inabidi ajifunze somo. Ukiendelea kumshikilia hivi atakuwa mtoto mbaya sana, atazidi kuharibika. Kwa hiyo niache mimi nimfundishe, atakuwa tu sawa. Sasa kesho yake sister akawa amechukua mabegi yake hapa, anamwambia jamaa kuwa naondoka. Akamwambia unaenda wapi? Naondoka, naenda mbali kabisa, sitaki kabisa kukuona, yani sitaki kabisa kukaa karibu yako. Mshikaji akamwambia unaondoka eh? Ah, ondoka. Sasa hela yenyewe unayo kweli? Akamwambia hela nao kivipi? Mimi nina hela wewe. Akamwambia hebu angalia salio la akaunti yako hapo ujue kama hela unazo au hauna. So mshikaji alikuwa amemkandia pia sister, yani akaunti yake itolewe pesa zote. So mzee akawa amefanya vile ambavyo ameambiwa. Kwa hiyo sister hapo anaangalia salio, anaona hakuna kitu. Akaambia ulisema mwenyewe eti na travel naondoka, na travel naondoka, na travel naondoka. Akaambia wewe usiniambie hivyo. Hela amepandwa na hasira kweli kweli. Lakini mwisho wa siku tu akaamua kuchukua mabegi yake, akatea kwenye Range Rover yake hapo, anaondoka. Hatujui anaenda wapi, lakini tu akaamua kuondoka hapo nyumbani. Sasa kwa bahati mbaya, wakati anarudisha gari nyuma, anagongana na huyo mshikaji Anashuka anaanza kumwambia "Are you mad?" Kampiga kibao. Ugomvi unaendelea pale. Mshikaji sasa hakuwa na shombovu, akaanza kutaka kumfumua. Jimmy akawa ametokea kwa mbele pale, akamwambia wewe unataka kumpiga mke wangu, kampiga ngumi. Kampiga ngumi pale, vurugu inaendelea. Huyo mshikaji baada ya kuwa amepigwa akanyoa kitofa akaja kamzika nacho sisi. Baada ya kumpiga jamaa akawa amekimbia zake. Ikabidi Jimmy amchukue mkeo akampeleka mpaka hospitali. Sasa huko hospitali dokta akasema kuwa dada yupo kwenye koma na hawezi kuzungumza, yaani yupo hai lakini yupo kwenye koma, hawezi kuzungumza, hawezi kurespond chochote kile. So mshikaji ikabidi akae na mkewe. Amelala siku hiyo hapo hospitali. Mzee akawa amekuja na kumwambia, Jimmy umekaa muda mrefu hapa, naomba nikusaidie, nenda nyumbani kapumzike. Jamaa akasema hapana baba, mimi siwezi kumwacha mke wangu, huyu ni majukumu yangu, nimemuoa, kwa hiyo chochote kile ambacho kinahusiana na yeye kinanihusu mimi, kwa hiyo siwezi kabisa kumwacha hapa alafu nikaondoka zangu. Mzee akawa na namna, ikabidi tu amwache mshikaji. Kwa hiyo yale mambo yakawa yanaendelea siku hadi siku, jamaa anaendelea kumsomea mavitabu na nini, basi tu anamsimulia stori za maisha yake, licha ya kwamba anajua dada asikii, lakini akawa anamsimulia stori vile ambavyo alikuwa amepitia, kwamba yeye ni yatima, hana wazazi, hana ndugu, hana chochote, maisha yake ni mabovu tu. Kuna hiyo siku mzee akawa amemwita hapa, akamwambia Jimmy, nataka nizungumze na wewe. So ametoka naye nje hapo, akamwambia unajua bado ni kijana, bado una nguvu sana, kwa hiyo siwezi kukufanya ukae na mwanangu kipindi chote, na hususani katika hali ambayo ipo nayo kwa sasa. Kwa hiyo nataka nikuache uwe huru, uendelee na maisha yako. Na baada ya kusema hayo, akatoa cheki, akamwambia chukua hii cheki. Mshikaji akaangalia ni pesa nyingi sana, akamwambia chukua hiyo hela, nenda kaanzishe maisha yako, kuwa na familia, kaoe, uwe na watoto na uendelee, mimi nitabaki tu na binti yangu. Mshikaji akasema kwa heshima zote baba, siwezi kuchukua hichi kiasi cha pesa na siwezi kumwacha mwanao kwa sasa, nitaendelea kuwa naye hata kama yupo kwenye hali ile mpaka pale ambapo atakuwa sawa. Naamini tu ipo siku atakuja kuamka na atakuja kukaa vizuri kabisa. Sasa wakati unaendelea kuzungumza, daktari akawa amekuja akamwambia, jamani, mwanao ameamka, mwanao ameamka. Kwa ikabidi waingie ndani hapo haraka, wanamkuta sister kweli ameamka. Baba akaenda kaa karibu na mwanae pale, akamwambia niambie kitu gani kinaendelea? Mbona kama ulikuwa hurespond? Sister anataka kuzungumza, akamwambia hapana, usizungumze, usizungumze chochote. Jambo zuri ni kwamba upo sawa, kwa hiyo ni jambo ambalo nalishukuru sana. Baada ya pale ikabidi mshikaji amletee dada mabegi yake kutoka kwenye chumba kile, kwa sababu sister rasmi amehamia kwenye nyumba kubwa. So akaweka mabegi pale, akamwambia nimekuja kuweka mabegi ambayo yalikuwa kule chumbani. Jamaa baada ya kuweka mabegi pale, sister akasema okay, hamna shida. Mshikaji akawa anaondoka zake. Sister akamuuliza, kwa unakata tamaa? Akamwambia kivipi yani? Wewe uliniambia kuwa hutaki kukaa pamoja na mimi. Akamwambia kwa hiyo unaniacha? Ulisema mimi ni majukumu yako, huwezi kuniacha. Jamaa akasema ulisema kuwa hutaki kuniona karibu yako, kwa hiyo nikaamua niondoke. Kwa hiyo ni jambo zuri kulifanya. Hiyo lilikuwa ni zamani bana. Vipi ulifanikiwa kumpata yule dereva wa gari ambaye alinipiga kitofa? Akamwambia tulimpata na alikamatwa, kwa sasa yupo polisi. Akamwambia oh, hamna shida. Basi jamaa akasema mimi naenda nje kidogo. Wakati amefikia mlangoni pale, sister akamwambia pole sana kuhusiana na baba yako na ndugu zako. Sasa jamaa akamuuliza wewe umejuaje? Kwa sababu hiyo story wakati nakusimulia ulikuwa upo kwenye koma, umekumbukaje? Akamwambia nilikuwa nasikia kila kitu, nilikuwa naelewa, lakini sikuwa tu nataka kujionyesha kuwa nipo sawa. Kwa hiyo nilikuwa nakuelewa, nasikia kila ambacho unazungumza na nimegundua kuwa unanipenda, unanipenda mbali ya yote ambayo tumepitia. Dada akamshika, hivi jicho lako lipoje? Akamwambia unaniumiza. Akamwambia pole. Akamwambia hapana, nakutania bwana. So akawa amemshika pale, akamwambia pole sana, nisamehe kwa sababu ya mimi ndio ambaye nilikuwa chanzo cha hayo yote. Akasema hapana, inawezekana ilikuwa ni mpango wa Mungu, Mungu ndo alipanga haya yote yatokee, pengine mpaka sasa tuwe hivi mke na mume. Kwa mshikaji akawa amemsogelea dada pale, akapiga kisi la kuchamba mbea kwa mara ya kwanza tangu amuoe. Na baada ya hapo akamwambia samahani sana. Dada akamwambia samahani ya nini bwana, hebu njoo nikupe tena. Ah, hatari, napata ushungu, napata gedhebu. Hatari sana hiyo. Baada ya hapo tunda likaliwa, hatujui ni tunda gani, kama ni epo, kama ni embe au chungwa. Wakati mwingine Lucy akawa amekuja hapo nyumbani kwa kina hivi na kuja kuombana msamaha na shoga yake, wote wakasema samahani. Ah, tumesema wote samahani jamani. Akamwambia mimi nisamehe kwa sababu sikuja hospitali wakati unaumwa. Akamwambia hamna shida, naelewa, lakini pia mimi nisamehe kwa kukufokea siku ile nikakuacha barabarani. Akasema nimekusamehe muda mrefu. So baada ya pale tunaona huyo hivi pamoja na mshikaji wetu Jimmy wanashuka. Mzee akawa anasema sikuwahi kutegemea kama kuna siku itatokea nyiwe wawili mkae pamoja hivyo mshikane mikono. Baada ya kukaa chini pale, mzee akaanza kusema Jimmy, wewe ni mkwe mzuri sana ambaye kila mtu anatamani kuwa naye kwenye haya maisha na mimi najivunia kuwa na wewe. Jimmy akasema mimi nashukuru sana, pia wewe ni baba mkwe mzuri sana ambaye kila mtu anatamani kuwa naye. Mzee akasema sijamaliza. Kwa kusema hayo, tuna surprise yako binti yangu, mwambie surprise gani ambayo tunayo. Jamaa akasema baby, kuna surprise gani? Ah, tumejaribu kufanya research vya kutosha na tumeipata hospitali moja ambayo ipo India yenye uwezo wa kukutibia jicho lako na ukapona kwa asilimia 99. Yani kuna asilimia 99 za kupona. Mshikaji akawa ameshukuru sana pale, akawa ameanguka miguuni mwa baba mkwe wake, akamwambia hapana bwana, usiniangukie miguuni hivyo. Vitu vya kawaida kabisa hivi. Ikawa imepita hiyo siku, tunamwona siku nyingine hapo mshikaji yupo ndani anapata 360 ya mtoto mzuri hivi ama Uche Montana. Akamwambia vipi, naendelea vizuri jamani, napangaje sasa kupata watoto? Akasema boss, ulisema hutaki watoto kwa sasa, hutaki kupanga future yoyote. Akamwambia hiyo ilikuwa zamani bana, kwa sasa natamani tufanye vitu vyetu kama mke na mume. Unajua mimi navipenda sana hivyo vitu. Akamwambia kweli? Afu nakupenda. Unanipenda kweli? Nakupenda kweli. So akawa amekisiana pale, akamwambia bwana, nataka niondoke. Akamwambia hapana, hebu njoo hapa tufanye vitu vya mke na mume. Mke na mume vile ambavyo wanafanya ndio Nataka tufanya. So mshikaji akawa amekaa juu ya dada, alafu akapata kile kitu roho inapenda, kitu utamu. Ah, napata ushungu. So baada ya hapo watoto kibao wakaja kuzaliwa na mzigo ukawa unaishi hapo. Mimi naitwa Mustafa Mtupa, ngome kongwe, mtoto wa mkulima, mumuzi wakati mviziaji. Unaweza kumalizia kwa kuniita jitu la msituni. Chao.